Kutana na mwanadada Giulia Tofana, mwanadada aliyetokea katika karne ya 17 kusini mwa nchi ya Italy, ambaye alikuwa anauza sumu kwa wanadada waliochoka kuishi kwenye ndoa zao na kusababisha vifo kwa wanaume zaidi ya 600. Na alifanikiwa vipi basi kuweza kusababisha vifo vya wanaume zaidi ya 600? Japokuwa alifanya mauaji kwa wanaume wengi, Giulia hakuna mchoro wala picha inayoonyesha sura yake halisi, lakini historia inasema mnamo katika kipindi cha miaka 1600 Giulia alikuwa anafanya biashara ya urembo kusini mwa nchi ya Italy, na miongoni mwa bidhaa hatari ambazo aliwahi kuzitengeneza mojawapo ilikuwa na kwenda kwa jina la Aqua Tofana. Bidhaa hii ilikuwa na mchanganyo wa sumu hatari na kwenda kwa jina la arsenic iliyokuwa na uwezo wa kuua bila kuacha ushahidi wowote. Lakini pia Miss Giulia alifanya hivi sababu alikuwa hahitaji kuweza kujulikana kuwa ni yeye ambaye alikuwa anafanya mauaji yale. Utambulisho ambao alikuwa anahitaji uweze kujulikana mjini pale ni kwamba yeye ni muuza urembo tu. Aqua Tofana. Sumu hii ilikuwa na uwezo wa kumwangusha lijali yoyote kwa vitone vinne tu, na ilikuwa inachukua muda wa siku chache au wiki moja kwa mtu kuweza kufariki ili kuepusha wasiwasi au kushukiwa. Sumu hii ilikuwa haina ladha, harufu wala rangi, na hii kuifanya kuwa sumu rahisi kuweza kuchanganya kwenye maji au waini. Lakini pia kwa muonekano wa sumu hiyo ilikuwa ni ngumu kwa mtu kuweza kutambua, kwani ilikuwa na muonekano wa vipodozi au mafuta ya upako. Pia kwa upekee huu sumu hii iliweza kujichukulia umaarufu katika nchi ya Italy, kwani mpaka pindi ilipofika mwaka 1791 bado sumu hii watu walikuwa wanaiongelea, sababu hata mtunzi maarufu anayekwenda kwa jina la Mozart pindi alipokuwa katika kitanda chake cha umauti aliweza kutamka na kukiri ya kwamba hakika nimewekewa sumu ya Aqua Tofana. Japo wanahistoria wanasema ya kwamba mtunzi huyu Mozart hakuweza kuuliwa na sumu ya aina ya Aqua Tofana, lakini ilishangaza kuweza kuona ya kwamba mpaka mnamo miaka ya 1791, kipindi ambacho Giulia alikuwa tayari ashafariki dunia, sumu yake bado ilikuwa inaendelea kuongelewa katika nchi ya Italy. Wateja wakubwa wa Miss Giulia walikuwa ni wanawake ambao hawana furaha na ndoa zao, wanawake ambao waliolewa pasipo ridhaa zao wenyewe bali shinikizo la wazazi wao. Kifupi, Miss Giulia alikuwa sawa na mwanasheria wa sasa ambaye anatoa taraka kama umechoshwa na mateso ya kwenye ndoa yako, lakini yeye tofauti yake hakuweza kumtenganisha mtu na mumewe, bali alikuwa anafanya kazi ya kumwacha mwanamke akiwa mjane, kwani kwa kipindi cha karne ya 17 kulikuwa hakuna kitu kama taraka. Na mfumo wa kuuza sumu hii aliweza kuuza kwa mifumo miwili, ambapo mfumo wa kwanza aliuza kama poda, poda ambayo mwanamke akiinunua anaiweka katika kikopo, kikopo ambacho anaweza kwenda kukiweka katika dressing table na kuweza kuchanganya baadhi ya vipodozi, na pindi mwanaume wake akitazama hawezi akatambua kwamba ile ni sumu. Na mfumo wa pili alikuwa anauza kama mafuta ya upako, ambapo mbele ya lile chupa kulikuwepo na picha ya Saint Nicholas ambayo mtu ilikuwa ukiitazama ilikuwa ni ngumu kuweza kujua ya kwamba mle ndani kuna sumu hatari. Mnamo kati ya miaka 1400 familia ya Borgia ilipata nguvu baada ya Rodrigo Borgia kuwa Pope Alexander wa sita akiwa na binti yake anayekwenda kwa jina la Lucrezia Borgia mwenye umri wa miaka 22, ambapo kwa wakati huo alikuwa tayari ashaingia kwenye ndoa mara tatu na wanaume wake kuripotiwa kupoteza maisha. Lakini kulikuwa kuna uvumi ukisema ya kwamba binti huyu alikuwa anawaua waume zake kwa kutumia pete ambayo alikuwa ameivaa kidoleni, pete ambayo ilikuwa imebeba sumu aliyokuwa anaichanganya kwenye kinywaji cha waini wakati ambapo alikuwa anawahudumia. Na wanahistoria wanasema ya kwamba Miss Giulia inawezekana alitoa wazo la kuanza kutengeneza sumu kutoka kwa Miss Lucrezia Borgia, lakini vile vile wanajumuisha ya kusema ya kwamba inawezekana alijifunza utaalamu wa kutengeneza sumu ile kutoka kwa mama yake mzazi anayekwenda kwa jina la Tofana da Gama, Ambaye alinyongwa katika mji wa Palermo kwenye mkoa wa Sisili kati ya mwaka 1633 baada ya kupewa shutuma za kudaiwa kumuua mumewe. Lakini pia hakuwa mama tu pamoja na Julia ambaye walikuwa na uwezo wa kuweza kutengeneza sumu ile. Pia mtoto wa Julia anayekwenda kwa jina la Girolamo Spera naye pia alikuwa na utaalamu wa kuweza kutengeneza sumu ile. Wanahistoria wanaendelea kumzungumzia Miss Julia wakisema ya kwamba naye alikuwa mjane pindi alipoanza kufanya biashara zake za urembo, kwani alikuwa anajulikana kama msichana mjane pindi alipoanza kuuza biashara zake za vipodozi. Pia alikuwa anaonekana akitumia muda mwingi kukaa na waganga wa kienyeji akishuhudia jinsi wanavyotengeneza ndumba, na hii inasemekana ya kwamba ilimsaidia kuweza kupata utaalamu wa kutengeneza Aqua Tofana, sumu hatari ambayo ilileta gumzo katika karne ya 17. Japokuwa Julia maisha yake ya nyuma hayakuwa wazi zaidi, lakini wanahistoria wanamwandika na kusema ya kwamba inawezekana jaribio lake la kwanza la kutengeneza sumu aliweza kujaribu kwa mumewe kabla ya kuanza kufanya biashara ya vipodozi. Kuna usemi usemao ya kwamba za mwizi 40, na hii ilikuwa ni kweli kwa Miss Julia, kwani ilipofika mnamo mwaka 1650, moja kati ya mteja wake Miss Julia baada ya kuweza kununua sumu ya aina ya Aqua Tofana na kuelekea nyumbani kisha kuchanganya kwenye supu, aliweza kumpatia mumewe ili aweze kunywa, lakini kabla mumewe hajanywa supu ile, binti huyu aliweza kujisikia majuto na uchungu moyoni na kisha kumzuia mumewe asiweze kunywa ile supu, na ndipo mwanaume yule akahitaji kujua ni kwa nini basi imeweza kutokea vile, na kwa kuhitaji kujua ukweli aliweza kumpeleka katika serikali ya Waroma kwa ajili ya mateso, na baada ya kupokea mateso kwa muda aliweza kukiri na kutamka ya kwamba supu ile ilikuwa imechanganywa na sumu aina ya Aqua Tofana, sumu ambayo inapatikana kwa mrembo Julia. Na pindi taarifa Julia zilipomfikia kwamba tayari dili lake limeweza kuvumbuluka, aliamua kukimbia na kwenda kuomba hifadhi kanisani, lakini kwa kuwa taarifa tayari zilikuwa zimeshaenea mjini, bibia huyu hakuwa na bahati ya kuweza kukimbia mbali, kwani serikali ya Waroma iliweza kumkamata na kuanza kumpa mateso makali. Baada ya kupewa mateso makali, bibia huyu aliweza kukiri ya kwamba ameweza kuhusika kwenye mauaji ya watu zaidi ya 600 kuanzia kipindi cha mwaka 1633 mpaka kipindi cha mwaka 1651. Na baada ya kuweza kukiri makosa yake mnamo Julai 1659, Julia Tofana ulifika mwisho wake, kwani aliweza kunyongwa yeye pamoja na binti yake, lakini pia wafanyakazi wake watatu ambao walikuwa na utaalamu wa kutengeneza sumu hiyo nao pia walijumuishwa katika kesi hii na kupokea hukumu ya kifo.